Nimshukuru tena waziri pamoja na Mheshimiwa Rais na sisi wabunge sote wa CCM ambao tulikaa hapa kupigana kuhakikisha wafanyabiashara ndogo ndogo wanatambuliwa nchini. Leo rafiki yangu Comrade Mwakanjoka hapa amenishangaza sana. Anataka kuwatisha umma wa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini kwamba wanakwenda kuanza kulipa kodi, kodi ambayo ukikisoma kitabu hiki hakuna popote ilipoandikwa machinga, mama lishe, mama ntilie, anayeuza mitumba, anayeuza hiki, kwamba anakwenda kutambulika na kulipa kodi. Wakati tunasimama hapa tunawapigania wanyonge hawa, na mimi najua ndugu yangu Mwakajoka, hili kwenu ni pengo, upande mwingine hili ni pengo, kwa sababu hawa wafanyabiashara ndogo ndogo ndivyo waliokuwa wanatumika isivyo kuhakikisha wanakuwa mbele kusaidia watu kupita mbele. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezunguka nchi nzima, ameona machinga wanavyopata tabu, kaona mamalisho wanavyopata tabu. Leo amewatambua na wao watambulike, wawe rasmi, waache kufukuzwa na mabomu, waache kupigwa, waache kunyanyasika. Leo tunasema wanatengenezewa kodi ili waanze kuogopa mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuwe na shukrani kwenye mambo yasiyokuwa yanafaa. Na mimi nilitegemea sana kaka yangu Sugu hata Waitara wangekuwa wa kwanza kupongeza kwenye utambuzi wa wafanyabiashara ndogo ndogo, maana wao ndio wanaathirika pale sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua muda ni mfupi, lakini nizungumze swala la kodi ya majengo. Wakati mwaka jana serikali imeingia, tukaanza kufikiria kukusanya swala la fedha za kodi za majengo zilipoondolewa kwenye halmashauri, haraka haraka wote tulifikiria kama serikali imekosea. Lakini nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais alitazama mbali na akafikiria jambo la mfano mzuri sana. Leo tunawaza habari ya vyanzo vipya vya mapato. Ninyi nyote ni mashahidi, nyumba ambazo zilikuwa hazijafanywa valuation, zilikuwa hazilipi kodi ya pango, zilikuwa hazilipi kodi hii muda mrefu. Leo pigia hesabu nyumba ngapi ambazo hazijafanywa valuation katika nchi hii zitalipa kodi, na leo zinakwenda kulipa kodi ambayo itakuwa inakwenda kusaidia kwenye nyanja mbalimbali tunazosema, kuongeza dawa, barabara, lakini kuimarisha vituo vyetu vya afya na kadha wa kadha. Na ndio maana ukiona hii ni lazima ipigiwe kelele. Halmashauri zingine zimetumia vibaya sana fedha hizi, na mfano mzuri ni Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Arusha imekuwa jiji lililokuwa na tofauti. Diwani akienda kwenye kikao kimoja analipwa zaidi ya 800,000, lakini ukienda Mwanza na maeneo mengine anaambulia shilingi 200,000 iliyoko kwenye utaratibu. Ni lazima tusimame kuikusanya fedha ya serikali ikawasaidia wananchi walio wanyonge. Kwa nini tusiipongeze serikali? Sote tunafahamu, na mimi niwakumbushe, huwezi kuwa ndani ya nyumba hii kikaamuliwa kitu wewe ukasimama pembeni. Wewe ni sehemu ya maamuzi yote yanayofanyika kwenye nyumba hili, na Watanzania wanalijua hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tukubali, tunafahamu kodi ya mabango pia imekwenda serikalini, na mimi niwashukuru Mheshimiwa Mpango, naamini mmetengeneza utaratibu sahihi ambao fedha hii mtakapoikusanya kwa pamoja itakuwa inarudi kwenye kata kwa wakati, kwenye halmashauri zetu, kwenye miji, majiji na manispaa, ili iweze kufanya kazi yake sawasawa. Tunafahamu jukumu la kupeleka 5% kwenye wanawake na vijana ni la serikali ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi, na hii iko kwenye ilani, tutatekeleza. Limejadiliwa swala la milioni 50 hapa, wenye ilani ni Chama cha Mapinduzi. Milioni 50 tumeahidi ndani ya miaka 5. Kwa nini mnataka tupeleke leo? Mimi ninayo imani kwamba fedha hizi zitakwenda, zinatengenezewa utaratibu ili tuweze kufikia malengo tuliyokusudia. Narudia tena, swala la kuongoza nchi ni tofauti kubwa sana na kuongoza kitu kingine cha kawaida ili kufikia malengo ya Watanzania. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyekiti, naunga mkono hoja 100%.